Kuhusu ile ndoa mimi na Kapipi.
Ndoa?
Laana ya mama.
Ndoa gani?
Mimi kuolewa na Kapipi.
Wewe si ulikuwa unaringaringa wewe? Sasa umeshachelewa.
Lakini bibi, mimi si nilikubali kuolewa.
Kipindi kile mimi nilikuwa nakuhitaji, wewe ulikuwa hutaki. Kila ninachokuambia wewe unapindisha mdomo. Au unafikiri mimi nilikuwa sijui? Nilikuwa nakuona sana. Mara nataka, mara sitaki. Mimi nishike lipi? Ulikuwa unaonyesha ushirikiano kama kweli ulikuwa na nia ya kuolewa. Sasa kuna wenzio wenye shida ya ndoa. Nafasi ishapata mwingine. Mimi naona mwanangu anazidi kukaa hana mke, nakaa na kubembeleza wewe wakati hutaki. Mara mimi mdogo, mara sijui umri wangu hauhusiani kuolewa. Basi bibi wewe unakumbuka shuka kumeshakucha. Na unakubali nusu, nusu unakataa. Si ulikuwa unanikunjia mdomo wewe? Au unafikiri mimi ule mdomo sikuuona siku ile?
Lakini sio vizuri bibi. Mimi niko kubali kuolewa.
Sasa mimi nifanyeje? Alianza si wewe mwenyewe? Mtu nakubembeleza mpaka mate yananikauka mdomoni kwa kukubembeleza wewe. Kuna wenzio wenye uhitaji wa ndoa. Kapipi kashapata mchumba mwingine. Kwa hiyo shika lako bibi.
Karibu.
Unaangalia TV? Sure. Nimerudi tena. Na lengo la kurudi ni kwa sababu hapa ni kwa rafiki yangu na ni kwa ndugu yangu pia. Nimepata changamoto nyingi toka nitengane na Feti katika familia na katika utafutaji wangu. Feti amekuwa ni msaada, nguzo imara katika kazi yangu na katika ofisi yangu, kwa sababu ni mtu ambaye amewashawishi watu kwanza kunikubali katika jamii. Ana mpango wa kurudi lini?
Bado sana.
Basi nikuombe kitu kimoja. Naomba kwa leo niweze kulala hapa, angalau kesho niweze kurudi nyumbani. Naomba please.
Hamna shida, karibu.
Hapana. Basi nashukuru. Vipi, umekula?
Bado.
Kanunue chakula, mimi niletee chips kavu na mshikaki moja na Pepsi moja. Sawa?
Sawa. Samahani rafiki wa bosi.
Bila samahani.
Nikuulize kitu kimoja. Una taarifa zozote kuhusu mkeo mchokozi?
Sure.
Abe.
Nikuombe kama itawezekana. Naomba usimzungumzie mchokozi katika masikio yangu, kwa sababu katika kichwa changu sina nafasi ya kumwaza mchokozi. Naomba please.
Nasikia unataka kuoa.
Hebu nenda kalete chakula. Tule, sawa?
Sawa.
Hiyo mambo ya nani achana nayo. Sawa?
Sawa.
Nini shida?
Amna. Nimekuja kukuangalia tu kama umelala. Amna, nimekuja kukuangalia tu kama umelala.
Okay, nimelala. Ondoka nje.
Usiku mwema.
Na kwako pia. Imekaje? Baby. Oh, usione kama nakutelekeza. Then nina dharura ya kliniki ya mama.
Kwa ndo unaniacha mimi nyumbani?
Sinarudi lakini
Ah, wewe. Acha masiara bwana.
nisikilize kwa sababu laiti ningekuwa natoka mtoko au out tungetoka wote, lakini kwa sababu nimekufikisha nyumbani, mi naomba tu uende nyumbani.
Sasa nyumbani mimi nitabaki na nani?
Kuna shangazi Dora, then hatumalizi hata muda mrefu.
Kwani huko mnakoenda labda mtachukua muda gani?
Ni kama lisali moja tu kiasi.
Sali moja, wewe sali moja ni muda mrefu, muda mwingi mno.
Basi nisikilize.
Kwani tusiende wote?
Tutaenda wote jioni, lakini sasa hivi acha niende na mama kliniki.
Ya kweli hayo?
Sasa naondoka na mama au
Ah. Sawa.
uko salama na najua nitakuta umejiandaa kwa kula chakula.
Alafu nijiandae baadaye ya kuondoka jioni au?
Na leo na jioni tutaondoka. Kwa hiyo ya tutatoka tutaenda out kidogo.
Si umesema ukirudi jioni tunatoka?
Sawa?
Haya poa baadaye. Ngoja nikamwambie mama ajiandae.
Baadaye. Sawa. Sio ajiandae, nitie mwambie aje.
Haya sawa.
Okay. Mwambie awai sasa hivi. Umesikia? Mwambie awai. Mama. Mama. Usina. Ubaki salama basi.
Haya poa bye.
Bye. Usina, please naomba niziletee simu yangu ndogo hapo.
Nikae mbele.
Kama mama.
Mwanangu, kwani tunaenda wapi?
Na mama.
Nimeteua tu kwa siku ya leo nikakuoneshe ofisi wapi ilipo, nafanya nini mamangu. Sababu ni siku nyingi sijakupeleka katika ofisi yangu mpya ambayo nimefungua.
Asa kwa nini tusiende na mkeo?
Hapana mama, ujue hawa wanawake zetu hawa,
Ndiyo.
unapokuwa umemkaribisha katika maisha yako, haitakiwi uwe public kila kitu. Yaani ujiweke wazi kwake kwa kila kitu. Kuna wakati mwingine inatakiwa baadhi ya ofisi asizifahamu mpaka utakapomsoma na kumuelewa kwamba mke wangu kuna mali yangu iko hivi, iko vile, iko hivi, iko hivi. Kwa hiyo target yangu ni muelewe, afu nijue niweze kumkabidhi nini, isije kaa kama ya mchokozi. Natumaini kwamba sina maana mbaya. Kumwacha Husna ni moja ya maamuzi mazuri ya kesho. Kwa mfano akija kujua mimi nina utajiri wa kiasi hichi, si atakuchezea, atakuloga kama alivyokuloga mchokozi.
Ni kweli mwanangu, pevo umefanya la maana kwa sababu wanawake hawaaminiki. Unampeleka haraka haraka, anajua mali zako hizi na hizi, anapata jeuri.
Umeona?
Kwa hiyo sasa hivi inabidi kwanza usijionyeshe kwamba una hivi na hivi na hivi, si ndio mwanangu?
Ndio mama.
Sawa baba, mimi nakushukuru, una akili.
Basi sawa mama, funga mkanda basi.
Haya mama.
Huyo shoga yangu. Huyo njiti yenyewe yupo wapi? Mbona sijamuona toka nimefika?
Kipo zake huko chumbani, sijui kimelala, sijui kinafanya nini hata sijui.
Maana mwenzako usiku kucha sijalala, nataka nimuone huyo njiti ana uzuri gani kukuzidi wewe. Mzuri?
Ndiyo ni mweupe lakini shoga yangu. Sema ndo kakosa mwili tu.
Sasa wewe unaogopa weupe wake? Shoga yangu, hata kama mweupe kiasi gani, mweupe kama hana heshima. Mwanamke unatakiwa uwe na eka eka. Sasa eka eka hana. Weupe sio dili ndugu yangu. Mimi ninavyokuona wewe, yani wewe ndio unaekaeka kuliko yeye. Hapo kabla sijamuona lakini wewe unaekaeka. Sasa hapo tumsubiri aje. Afu nimuone, afu nitakwambia kati yako wewe na yeye nani anaekaeka.
Nataka akija hapa umchambe. Yaani mpaka hii nyumba ione ya moto.
Wala usijali mimi tena. Haya, mimi nipo. Hata kuniletea maji ya kunywa.
Shoga yangu umeniomba.
Mpaka nikuombe. Ndio maana mnaachwa hivi hivi, anaenda kufuata mwanamke mwingine.
Ah, ngoja ngakuletee.
Haya.
Shoga yangu linaamka hilo.
Wewe liache tu liamke. Nalisubiri hapa kwa hamu li.
Hadi mwenyewe namna yule.
Akutokea bado hajatokea.
Ndio nasikia napukutua kitanda huko. Sijui natoka na kitanda huko chumbani.
Itakuwa.
Ndio.
Sio kwanza ninywe maji kwanza nishuke nipate kumchamba vizuri.
Ah, shoga. Shoga kunywa mpaka afike hapa tunania hujamaliza maji.
Wala usijali. Unataka niwe haraka haraka kama ninafukuzwa.
Haya, kunywa.
Wewe dada samani. Wewe dada.
Abe.
Samani, njoo kidogo kidogo.
Za saizi.
Salama.
Dola za saizi.
Salama.
Nakusikiliza.
Wewe ndo unataka kuolewa na Kapipi?
Ndiyo.
Umemaliza kusoma kweli?
Ndiyo, nishamaliza.
Yaani wewe dada, umekosa sehemu zote za kuolewa. Umeona uje kuolewa na Kapipi. Unamjua vizuri Kapipi wewe? Shoga yangu vipi amjui Kapipi vizuri?
Mashu, sio vizuri unachomfanyia mwenzako.
Sijajua wewe utakuwa mke wa ngapi kwa Kapipi.
Moyoni, ila siwezi nitamkufuru Mola aloniumba, maana zioni Wapi upendo? Sina sirafu, nipo lindoni, nagopa unayofanya macho na fumba sijitamani. Oh, oh. Yeah. Umependa bonga za vipi uwa umelia jariani, kama sio mama ni wapi ungenipata jamani? Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini. Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh, oh. Lana, lana ya mama, lana, lana ya mama, lana, lana ya mama, lana.
Kwa nini uzidiwe? Chukua hatua, mtu hatupwi.
Yako ndo mtaji wetu.
Dr. Emmanuel Bilukundi.
Triple E Pharmacare utapata vipodozi vya uhakika na kwa ushauri.
Wanasaha na kukutana na dokta aliyebobea katika mifumo yote ya kiubinadamu, Emmanuel Bilukundi. Anapatikana Jumamosi, Jumapili. Hizo siku hata kama ukimhitaji nyumbani kwako atakuja. Jamani, anaongea na mgonjwa na ni kipenzi cha wagonjwa. Anadili na afya yako kwa sababu afya yako ndio mtaji wake.